Naam, kama unavyofahamu tayari England imefuzu kwa fainali za Euro 2020 baada ya kuwafunga Denmark magoli 2-1 wakiwa katika uwanja wa nyumbani Wembley hapa jijini London. Denmark ilitangulia kupata goli kupitia Mikkel Damsgaard kabla ya goli la kujifunga la Simon Kjaer kupata matokeo kuwa sare. Harry Kane aliifungia timu ya nyumbani goli la ushindi. Sasa England itakutana na Italia siku ya Jumapili kwenye fainali hiyo. Mambo yalikuwa kama hivyo kwa mashabiki wa England baada ya ushindi huo wa jana usiku, ikiwa ni fainali yao ya kwanza katika michuano mikubwa tangu kombe la dunia la mwaka 1966. Zaidi ya mashabiki 60,000 walikuwepo uwanja wa Wembley, huku wengi wakitizama mechi katika maeneo mbalimbali ya burudani. Katika medani maarufu ya Trafalgar, mashabiki walisherehekea baada ya kipenga cha mwisho hapa jijini London. Na sasa basi tunaungana na mchambuzi wetu wa michezo Israel Saria akiwa kusini mwa London hapa Uingereza. Saria, ushindi huu ulitarajiwa hadi kufikia hatua hii ya fainali kwa England?
Naam, wengi tulitarajia kwamba England itafanya vizuri. Kwanza imekuwa ni timu pekee ambayo imekuwa na bahati sana ukilinganisha na timu nyingine zote. Imecheza mechi tano nyumbani katika hatua za mtoano tofauti na mataifa mengine yote. Kwa hiyo bahati tangu mwanzo ilikuwa upande wa England, Zuhura, na hili linaashiria kabisa kwamba kulikuwa kuna walakini katika kupanga ratiba. Kwa hiyo wametumia vizuri nafasi yao ya kucheza nyumbani. Wamecheza mechi moja tu nje dhidi ya Ukraine ambayo wengi walidhani kwamba labda England wangeweza kucheza katika viwanja vingine. Kwa hiyo matokeo ya jana kwa kweli hawakucheza vizuri sana, na unaweza ukasema kwamba bahati zaidi inawaelekea England kwa sababu labda wako nyumbani, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo tumeona. Kimchezo walizidiwa kwa kiasi kikubwa sana na timu ya Denmark, na waliweza kutumia uzoefu wao na golikipa wao ambao wanawafahamu wenzake vizuri sana, ambao wamecheza kwenye ligi kwa muda mrefu, namzungumzia hapa Schmeichel. Lakini pia naweza nikasema kwamba England waliweza kuwa imara kwa sababu walijua kabisa kana kwamba mashabiki nchi nzima iko nyuma yao, na hivyo waliweza kujitahidi kufanya kile walichofanya, japo unaweza kusema penalty ile kidogo ilikuwa ina walakini, na hivyo kujiuliza kwamba je, tuna umuhimu wa kutumia VAR zaidi, kwa sababu binadamu anapokosea basi inatakiwa irekebishe, lakini haikuwa hivyo jana, Zuhura.
Naam. Naam. Israel, naam, naona umetaja bahati kama mara mbili tatu, lakini meneja wao Southgate inaonekana ameijulia timu au wachezaji wenyewe wamejituma?
Naweza nikasema kwamba kwa kiasi kikubwa amewaamini wachezaji wake na ni kocha pekee ambaye anazungumzia maisha nje ya soka kwa kuwapa nguvu kiakili wachezaji wake, lakini pia amewajenga vizuri, na hapa namzungumzia wachezaji kama wakina Walker ambaye ni mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko yoyote katika timu ya England, ukitilia maanani kwamba amecheza muda mrefu sana, lakini ameweza kumrudisha. Wengi walidhani kwamba kulikuwa hakuna umuhimu. Sterling amekuwa ni mchezaji ambaye ana sifa ya kujiangusha katika timu yake ya Man City. Wengi wamemtaja kwamba ni mchezaji ambaye anaanguka anguka, lakini bado yeye aliamini kabisa kwamba anamhitaji huyo mchezaji. Kwa hiyo unaona kana kwamba selection ya wachezaji wake imeenda tofauti na matarajio ya wengi, ukitilia maanani kwamba katika ligi ya England kuna wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba falsafa yake kwa namna moja au nyingine imesaidia kuwafanya waendelee kuwepo hapo walipo, japo nafikiri fainali itakuwa ngumu sana kwa England.
Tukizungumzia hapo, umeshasema fainali England na Italia, hebu unaonaje hapo?
Naona mchezo utakuwa ni mgumu.
Is it coming home? Manake ndo swali langu kuu eh?
I think he's going to Rome. Anyway, labda kuja kwenye point nzuri, nataka kusema kwamba England ni timu ambayo ni nzuri, ina wachezaji wazuri, lakini ari ya ushindani na aina ya wachezaji, umchukulie kwa mfano goalkeeper wa timu ya Italia, huyu kijana ambaye anaitwa Donnarumma.
Naam.
Ana urefu wa mita 1 na sentimita 96. Ni goalkeeper ambaye anatisha, yani unapoenda kumkabili unaogopa, na tumeona matokeo ya huko nyuma. Sasa ukiangalia kwamba Pickford ambaye ni goalkeeper wa England ni kijana ambaye urefu wake sio mkubwa sana, na amekuwa ni goalkeeper ambaye anafanya makosa mengi sana. Wachezaji wa Italia wana uzoefu na wamefika hapo baada ya kushindwa kufuzu kwenye fainali ya kombe la dunia tangu mwaka 1958, wameshindwa mwaka 2018. Kwa hiyo Mancini anaijua vizuri ligi ya England, alikuwa kocha wa Man City. Nafikiri kwa kiasi kikubwa Waitaliano watakuwa kidogo wana uwezo wa kuwachezesha kwata England, lakini mashabiki zaidi ya 60,000 nyuma yao, inawezekana kwamba kujitoa kwenye Euro kukawa changamoto, kuona kana kwamba labda na mataifa mengine nao pia yakitoka wanaweza wakashinda Euro.
Shukran sana, ni mchambuzi wetu wa masuala ya michezo Israel Saria akiwa hapa hapa jijini London.